Mambo safi.
Mishe vipi?
Alhamdulillah.
Nimeona track ujio kama track yako mpya mzee umekuja.
Nimeachia kazi yangu mpya baada ya muda mrefu. Kazi yangu mpya inaitwa Sawa. Nimefanya video moja kali sana. Unajua sisi watu ambao tulikuwa muda mrefu kwenye game kidogo, vijana mkuja kutupa changamoto. Kwa hiyo ili kurudi kwenye game lazima uangalie vijana wanafanya nini na ufanye nini ili kuweza kuweka ushindani kwenye biashara. Kwa hiyo nimerudi na track yangu mpya inaitwa Sawa, ndio vijana wanapambana nao mjini.
Pasha, leo tupo hapa kwa ajili ya ibada ya kumwaga ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kwa mara ya kwanza ulipopata taarifa kwamba Ruge Mutahaba amefariki dunia, ulipokeaje taarifa hii?
Kiukweli ilikuwa ni mshtuko. Unajua kulikuwa na kampeni ya kumchangia na kumwombea kwa namna moja au nyingine kipindi wakati anaumwa, wakati kwa South Africa. Kwa hiyo kuona picha yake kwenye mtandao ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini kuona imeandikwa RIP ndio kitu ambacho kilinistua. Alafu isitoshe alishawahi kuzushiwa kifo chake siku kadhaa nyuma. Kwa hiyo ikanichukua kidogo ngumu kuamini. Nikajaribu kuwapigia simu watu wa karibu ambao wanaweza kuwa na taarifa sahihi kuhusiana na msiba wake. Nilipopata kuthibitisha, kiukweli ilinishtua sana, na ilinishtua kwa sababu niliona ni tetemeko linaingia kwenye sanaa yetu, kwenye industry ya burudani, industry ya sanaa. Kiukweli ni kitu ambacho kimeshtua. Ruge ni kipenzi cha wengi, Ruge amesaidia watu wengi na ameupa thamani mziki wetu. Tofauti na miaka nyuma, wasanii tulikuwa tunaonekana ni watu ambao tupo tupo tu, lakini amefanya kutupa thamani wasanii, tunaweza kupata pesa, lakini msanii akisimama sehemu anaonekana mtu wa maana na mtu mwenye heshima. Kiukweli imenishtua sana kifo chake. Ukiona mtu ana kipaji, mtu ana uwezo kufanya kitu fulani, msupport. Kuna nafasi yako ambayo uko nayo. Yeye alikuwa na nafasi, alikuwa anasimamia chombo cha habari kikubwa tu, alikuwa na uwezo wa kuandaa matamasha makubwa tu. Kwa hiyo alikuwa anaweza kuwapa nguvu vijana na kuwa support kwenye kile ambacho wanakifanya. Ina maana ilifikia hatua kwamba msanii Tanzania ukifanya tamasha kubwa labda la Fiesta ambalo linaandaliwa na Clouds ambayo alikuwa anaisimamia, ndio unaonekana msanii wa maana. Kwa hiyo alitupa thamani wasanii. Kwa hiyo watu wengine ambao wako kwenye hii industry na wana uwezo na ni wadau wakubwa kwenye hii sanaa wanapaswa kuiga mfano wake ili kuweza kufanya hii sanaa. Najua tutapata tetemeko kubwa sana tena tu, yani kiukweli imeshtua na wengi tuna hofu kwamba je, hali ya sanaa yetu ilipokuwa itabaki kuwa vile vile? Unajua ni pengo kubwa. Unajua kwenye sanaa kama hivi au industry kama hii, akiondoka mtu mkubwa kama hivi, unakumbuka kama ilivyokuwa ameondoka Kanumba, umeona sanaa ilivyoteteleka kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo hata sisi wasanii wa Bongo Flava tuna hofu kwa sababu alikuwa ameshikilia kitu kikubwa sana, alikuwa ameshikilia muhimili wetu. Kiukweli inasikitisha sana, na mimi ninachosema ni kwamba tujaribu kushikamana wasanii na wadau wote wa sanaa, tumuhenzi kwa kufanya yale alikuwa anayafanya yeye.
Naam, Pasha, tukimzungumzia Pasha tunamzungumzia msanii ambaye amepata umaarufu zamani, sasa na baadaye pia. Sasa Ruge Mutahaba ndo amefariki dunia na tunakumbuka kwamba katika vitu ambavyo ameviacha ni vizuri zaidi kama matamasha yale ya Fiesta. Unafikiri yanaweza yakaendelea vizuri kama ilivyokuwa ambavyo anavyoendesha yeye kabla?
Ya, mimi nina imani hiyo. Na maana nikasema mwanzo tu tuna mshikamano. Mimi na imani kwamba yeye alikuwa anajua yupo duniani lakini siku ataondoka. Kwa hiyo alishatengeneza misingi fulani na alishawaandaa watu wa kuweza kwamba yeye akiondoka lakini watu wataendelea kusukuma gurudumu. Au sio lazima maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo kutokea hapa tuna kitu cha kujifunza kwamba maisha yapo na mtu anaweza akawepo sehemu fulani mwisho akaondoka. Kwa hiyo unachotakiwa yale mazuri, najua na mipango mingi ambayo hata alikuwa bado hajaitekeleza au alikuwa anaanza kuiandaa. Nadhani wako watu ambao wa karibu yake wanajua alikuwa ameplani nini, vile alivyovianzisha ili kumuenzi vizuri, tusiishie kati, au kwa kweli ameondoka basi iwe mwisho. Hapana. Kutokea hapa tuendeleze gurudumu na tuendeleze kupambana.
Unaambia nini sasa Clouds?
Nachoambia tunawapa pole sana, Mungu awasimamie katika mipango yao na watakie kila laheri sana.
Na unawaambia nini sasa wananchi kuhusiana na ngoma yako mpya?
Nachoambia wanisupport. Nimekuwa kimya muda mrefu, nimerudi kwa ajili yao. Kwa wanachosema ni kwamba niko pamoja na wao. Najua wananikubali siku nyingi, nimejipanga vya kutosha na mambo mazuri sana yanakuja kutoka kwangu. Pasha mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Tanzania, mtoto wa Mtwara. Nimerudi tena, wa Tanzania munipokee na ngoma yangu mpya Sawa, iko YouTube channel yangu Pasha Mtepa. Ukiingia ukiandika Sawa tu ngoma yangu utakutana nayo. Tusomane hapo, nipe comment zako, niambie niongeze nini ama nini nipunguze. Yeah.
Safi.